Waswahili husema kilema sio mauti, na pia husema hujafa hujaumbika. Anzlian Mwambangala ni binti aliyezaliwa na ulemavu wa viungo. Anaishi wilayani Mbozi katika mkoa wa Songwe. Analelewa na mama yake peke yake, kwani baba yake alishafariki miaka ya nyuma. Kutokana na ulemavu wake, ameshindwa kwenda shule kupata japo elimu ya awali. Licha ya kuwa na ulemavu, Anzlian ana kipaji cha uchoraji na pia ana ndoto ya kuwa mwalimu endapo Wasamaria wakimshika mkono. Ulemavu wake umefanya kuishi kwa kufichwa, kuhofia watu wabaya. Anahitaji msaada wa dhati kutoka kwa Wasamaria wema. Natumai ukiyatazama maisha yake, ukiona mazingira anayoishi, Mungu atakushika na kuweza kutoa msaada. Naomba ungana nami Sikia Sauti ili tuweze kusikia sauti ya Anzlian Mwambangala.
Naitwa Eda Aaron Mbarangani.
Mhm.
Nimezaliwa Tukuyu, Busokelo.
Eh.
Huyu ni kama 17 umri wake.
17.
Ah.
Alivyozaliwa alizaliwa ni hivyo hivyo, maana nikamuona mtoto hachezi wala hafanyi nini, ni mtu ameduaa tu.
Mhm.
Kenda kumgeuza ni mtu ambaye yupo ipo tu.
Mhm. Mm.
Ikabidi ndani ya wiki moja nikaenda Meta nikomzalia kwamba huyu mtoto vipi, mbona namuona hana mwelekeo kama ni mtoto. Wakasema huyu mtoto ni mlemavu mama. Sasa kile kwa kukua hatoi sauti, machozi nayaona, ndio najua huyu alikuwa analia, lakini kwamba katoa sauti ng'aa haipo.
Haya.
Ndio ikawa mmoja mmoja hivyo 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 hivyo. Ah, nikaanza kwa Mmacheza. Kwa Mmacheza ni kama miaka walinihesabia miwili lakini na nusu, lakini nusu si rufaa.
Hospitali ya wapi mama? Okay.
Lakini hiyo nusu sikuitimiza, miaka miwili nilitimiza. Naenda kliniki ya watoto walemavu. Alivyokomaa ndio wakaanza michezo ya kwa baba cheza huko. Lakini sikuona maendeleo yoyote. Ile walemavu nilimpeleka pale nani Tazara, pale Tazara Mbeya. Kuna shule upande wa Kiruteli wana shule ya walemavu. Walisema haiwezekaniki kwa huyu, maana watoto wanatakiwa wafanye foleni kula, alafu wapige deki, watandike vitanda. Sasa wakumlisha atakuwa nani? Wakumpeleka choo atakuwa nani? Haitawezekana. Sikukata tamaa, nikaenda naye Katumba Tukuyu. Nako wakamkatalia, wakanieleza matatizo kama haya haya kwamba huyu mtoto tunachomkataa kwa vile anatakiwa msalani apelekwe, anatakiwa foleni, wamfanyie foleni, wamlishe. Sasa atakayemfanyia hiyo kazi nani? Mama, haitawezekana. Basi ndio nikaamua kukaa tu naye.
Sema Mbozi, hujafanya Mbozi baada ya kufika Mbozi?
Mbozi Mission.
Mm.
Mbozi Mission.
Mbozi yetu hapa kuja
Hapa sija, ndio nimeenda Mbozi Mission huku nani Mwenge.
Okay.
Lakini jengo alikuwa bado halijakamilika kwa ajili ya nani.
wilaya ya Mbozi. Hostel.
Walisema huyu inatakiwa tumchukue awe bweni.
Unaitwa nani? Nani? Mhm. Una miaka mingapi? Mama yako anaitwa nani? Enda ukisoma uwe nani? Ndoto zako.
Mama, tuombe kazi yake kama ipo mama. Anaweza kuwa mwalimu huyo.
Hao wa chekechea ndio anapenda sana kuongea nao.
Ndio maana niliuliza, nasema pale kuna watoto wengi, asema hapana. Mtoto wa waziwazi.
Naitwa nani?
Bupe Godfrey Fumbo.
Nani?
Bupe Godfrey Fumbo.
Tuambie maisha yenu mnavyoishi na ni nani yake?
Ni shangazi.
Ehe, maisha mnayoishi na shangazi yako.
Uwaga tunamuoneshaga picha zingine za kuchora kama kwenye vitabu. Tunamuonesha anachora. Afu hizi rangi hizi tunamtafutia tunampa, ndo anachora na kupaka rangi.
Ehe.
Tunaomba serikali itusaidie huyu ndugu yetu aende shuleni akapate maarifa juu zaidi ya.
Wito wangu ni serikali ione namna yote namna wanazoweza wakamsaidia mtoto kupata elimu. Kwa mfano nimesikitika mama anaposema alimpeleka wapi hapo pale Tazara Mbeya na Katumba, akasema kwamba hatuwezi kumhudumia. Wakati Katumba ni shule ya bweni, walishindwaje kumseto mtoto huyu? Na yule unavyomwangalia ni mtoto mwelekevu, ukiangalia kazi zake alizofanya hizo ni kazi anazotumia akili zaidi. Na hapa anakaa tu ndani. Je, angekuwa amepata mwalimu, ana akapata tu namna yoyote ya kunini ya kuwezesha, angekuwa msaada kwa taifa. Kwa na mimi wito wangu naendelea kulia kwamba serikali ione namna ya kumsaidia mtoto huyu. Namna gani tu apate nani? Tumehangaika sana namna gani tumhendo kumpeleka pale. Mimi niko pale Mwenge. Namna gani tumeshindwa, lakini tumeshindwa namna ya kukabiliana, namna ya kumpeleka pale shuleni.
Unaitwa nani?
Mwalimu Jafari Leande Magwaza.
Okay.
Niko kitengo cha watoto wasioona.
Okay.